Mashindano hayo, labda kuna kipengele chochote ambapo kwa vijana wote kutoka Tanzania katika Academy ya Magnet, endapo itatokea watafanya vizuri, fursa zipo za kubakia kuendeleza kupitia academy za Atletico Madrid?
Kuna hao ambao ni wadogo sana. Wadogo mara nyingi wa sheria za FIFA huwezi ukawaacha. Mara nyingi tunasema kwamba wao wanafuatilia. Kwa mfano kama wamekwenda sasa hivi wakishacheza tu kule hawawezi kurudi tena wakachiti hata umri hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo wataendelea kuwa na umri wao kama ulivyo. Kwa maana hiyo basi watakuwa wanakiangalia ni development, wanakuwa namna gani. Kwa kawaida kwa watoto tunachoangalia ni development. Magnet tunajivunia kwa vijana wetu kwa sababu wanaenda kupata exposure. That is one, wanaenda kupata exposure. Pili, wanaenda kujifunza. Sisi tunataka watoto wawe free. Umeelewa? Wawe na ile freedom of mind. Wajifunze wenzetu wanafanya nini. Wakirudi wapate changamoto, kwa zile changamoto wamezikuta kule wafanye vizuri zaidi ili mwakani pia wakirudi waweze kuwa tofauti na hivi ambavyo tunakwenda sasa hivi. Mimi nashukuru sana wazazi. Unajua wazazi, ukishajenga trust kwa wazazi, wazazi wakajua watoto wao wako katika mikono salama, ni rahisi kukabidhi. Umeelewa? Sasa kituo kama vituo vingine vinataka pia kupata hiyo respect kutoka kwa wazazi pia wanaweza maanake nazungumzia tu ile trust kutoka kwa wazazi ndio kitu muhimu. Kwa naweza kusema kwamba wazazi wa Magnet, Magnet ni ya kwao. Yaani wao ndio wako juu zaidi. Sio, umeelewa? Kwa sababu wao ndio wanatu encourage sisi kufanya hivi. Otherwise bila wao tusingeweza kufanya hivi. Umeelewa? Hata mimi nafanya kazi kwa sababu ya wazazi wa Magnet. Wazazi wa Magnet wana mchango mkubwa. Sio mkubwa kwa watoto wao walionao, na mchango mkubwa pia kwa watoto wengine ambao wanakuja wenye uwezo hapa nchini, ambao hawana uwezo, ambao wazazi wao hawana uwezo. Pia wanawasaidia, wanawachangia nani, wanakwenda kwenye mashindano na pia wanakwenda kufanya trial nje. Kwa hiyo utaona kabisa wazazi wa Magnet na moyo wao, na Mungu anawabariki kwa kweli. Wanachokifanya ni ningependa pia kusema kwamba wazazi wengine pia wajaribu kuamini hilo kwamba watoto wao wana uwezo na wanaweza wakafanya vizuri. Na mimi najua michezo ni ajira. Rais wetu Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, Dr. Samia Suluhu tayari ameshaanza kuingia kwenye michezo. Kwa hiyo tuna imani kwamba michezo inaenda kubadilika. Lakini mimi na imani yangu hao ambao
Pia neno lako la mwisho kwa watu wanafanya program kama hizi kuhusiana na swala zima la umri. Wapo ambao wanachiti kwenye umri ili tu kwa sababu ya kushindana, lakini lengo ni kuandaa. Labda nini neno lako kwao?
Mimi neno langu kubwa, unajua mimi inaniuma sana ninapoenda kuona hata hawa wanaenda kucheza na watu ambao wamewazidi umri. Unaelewa? Mimi nasema kwamba kama kweli wanataka kwenda kimataifa au kutoka kimataifa, waachane na kucheat. Tuanze kufanya kazi huku chini. Tuanze na watoto kama sisi Magnet. Magnet tunaanza na watoto wakiwa na miaka 4. Tunaenda nao, mtoto anakuja juu na tuna accept mtoto wa aina yoyote. Mtoto ambaye hatajui kupiga danadana tunaanza naye anakwenda anabadilika. Tunaamini katika hilo. Kwa hiyo mimi nafikiri kama wote tutaanzia chini na tukawa tunarekodi umri wa watoto, hii cheating itakwisha. Lakini kama tutakuwa tunataka kusubiri mtoto kashacheza mtaani amefikia miaka 14 tunamrudisha wewe na miaka 12, au amefikia miaka 16 tunamrudisha wewe na miaka 10, tutaendelea kubaki nyuma sana kupita kiasi. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na uvivu ambao tunao sasa hivi, uvivu wa kutengeneza watoto. Hao watoto ni hazina kubwa, na kama tunafanya vizuri basi baadaye, baada ya miaka kadhaa kama 10, nafikiri Tanzania itakuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya nchi na pia wanaisaidia nchi na pia watainua uchumi wetu, kwa sababu mara nyingi mtu akiwa nje lazima atajenga kwao na lazima ataanzisha vitu kama mahospitali na vitu vingine kwa ajili ya faida katika nchi yake. Kwa hiyo mimi nafikiri michezo ni ajira ambayo ni kubwa zaidi. Naweza kusema ni kubwa kwa sababu ukiangalia kina Cristiano Ronaldo, ukimwangalia Messi, wanatengeneza hela zaidi kuliko hata watu wafanyakazi wanaofanya. Kwa hiyo mimi nafikiri tunawajengea watoto misingi na tunaomba Mungu aendelee kuwaongoza. Tunaomba Mungu na sisi atusimamie, tuendelee kufanya hii kazi kwa weledi na kwa uaminifu. Na pia naweza kusema kwamba tunaendelea kuomba pia wazazi waendelee kutuamini na tuendelee na sisi nafikiri tunaahidi kwamba tutaendelea kufanya vizuri.
Ahmed.
How old are you?
11 years old.
11 years old. You get this beautiful chance direct from Tanzania to Spain to participate in this beautiful tournament. How do you feel?
Amazing.
Amazing.
Yeah.
So what came in your mind after hearing that the coach tells you that you got a chance to go to Spain and participating in this beautiful tournament?
I was happy to participate in this tournament because it's a wonderful tournament out of the country.
Do your parents support you?
Yes.
How?
By coming to support me.
Do they not giving you any difficulties maybe?
No.
No. So how do you feel having these amazing parents that supports everything that you want to achieve, anything that you want to achieve?
I feel very happy
And what do you promise them?
to bring the cup home.
Thank you so much. Yes, wapo wengi. Swahili or English?
English.
English. What's your name?
My name is Lucas Ezekiel.
Lucas, how old are you?
I'm 11 years old.
11 years old, direct today. You fly from Tanzania to Spain.
I feel good and excited at the same time.
Have you ever been there?
No.
This your first time?
Yeah.
And you are going to participate in this Mad Cup tournament.
Yes.
Are you a striker maybe, or midfielder, center back?
Midfield.
Midfield.
Yeah.
So you play like, who is your idol?
Idol.
Yeah.
Lionel Messi.
Lionel Messi.
Yes.
So you are going, Madrid is just near Barcelona, you know that?
Yes.
So you're going to show them what you got.
Yes. And
One word to your parents.
I promise you guys, bring the cup home.
You promised them.
Yes.
But I heard your coach said that you're going to play with kind of people who are aged more than you. Is that not a problem to you?
No, because I usually play at school with big people, like very big.
What can you tell other parents who don't support their children?
I'll tell them that they need to know that their children have talent and they should also let them go participate to these tournaments like Mad Cup.
All the best.
Thanks.
Yes.
I can't just speak Swahili.
He doesn't speak Swahili. Swahili, right?
English.
English. Okay. What's your name?
I
Ivan, how old are you?
I'm 10.
Do you know who do you like? Do you look alike? I see like Pogba.
My idol is Neymar
Neymar. Why Neymar?
because I like how he runs with the ball in the flanks, how he skills people, and how he also teaches himself about Jesus.
Which number do you play?
9.
Do you think that you can be the top scorer at the Mad Cup?
Yes.
Why?
Because I have faith on God and He can let me proceed my dreams to become the best football player.
Ivan, what is the most thing that you enjoy while being in Magnet Academy?
I enjoy having new friends, I'm playing football, also taking my talent to the very top of my age.
Is Magnet special family to you?
Yeah, I can never go anywhere except Magnet.
What can you tell other kids that they are still looking for a place maybe to train themselves like you and fulfilling their dreams through football?
If you want to fulfill your dreams, just come to Magnet because it's the best place ever.
I wish you all the best.
Thank you.